Mtasukuma majeneza. Naomba mtengeneze nafasi katikati hapo. Sogea mbele, sogea mbele. Nafasi katikati, majeneza anze kutoka. Majeneza na Lilian pita hapa. Inafuata Neira, inafuata Damaris. Twende masista. Wakati huo twende. Nende kwanza. Toke.
Pale wasemaje? Kwa sababu magari yanakusika, ndio.
Eh,
Ila wasikia hapa, ndio. Kwa sababu wanayopita.
Hapo nyuma ni humu humu kwenye
Gari inakwenda moto alikuwa. Naomba mtengeneze njia.
Lei deve andare al cimitero.
Hiyo ya kwako.
Pale wasemaje? Kwa sababu magari yanakusika, ndio.
Eh,
Ila wasikia hapa, ndio. Kwa sababu wanayopita.
Hapo nyuma ni humu humu kwenye
Gari inakwenda moto alikuwa. Naomba mtengeneze njia.
Ingia. Hiyo ya kwako.
Hii ndio.
Hiyo tayari kwa ajili ya kufikizia kwa ibada Tanzania. Moto ni amelala basi wote katika kaburi ya Masista wawili. Habari kwa Tanzania kurudisha huko nyuma. Kumbuka ni matangazo moja kwa moja katika bustani hii ya shirika hili la Mtakatifu Mtakatifu. Kama ambavyo unafahamu na habari nyingine kwa kesho Askofu Salus Hitimisha kwa ambayo wamesafiri huko machoni na sehemu yake ilikuwa katika bustani ya St. Andrew Mtandao.
Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Mtakatifu ndio
Naonyesha juu kulala juu.
pia
Baada ya maaskofu, naomba mwakilishi wa serikali, mkuu wa mkoa Albert Chalamila.
ndio naona pia Askofu
Honorable Deputy Head of Mission David Lobenzila.
Askofu Ndizeye
Alafu nitaomba pia wakuu wa mashirika.
pia
Mwakilishi watawa, mwakilishi wa watawa kike na wa kiume, mmoja mmoja.
Serikali pia nayo
Mwenyekiti wa mapadre pia nitaomba aweke.
udongo katika hali ya tafakari kubwa kabisa.